Ninaitwa Edna Malisa, natokea Shalom TV. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Askofu, mwisho wa wiki iliyopita umerejea kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako ulikuwa na ziara ya kiinjili ya takriban wiki moja katika mji ule wa Goma. Ningependa kujua ukiwa na miaka zaidi ya 30 katika utumishi wa Injili, ziara hii katika mji wa Goma imekufundisha nini haswa?
Nimejifunza mengi, lakini lililo kubwa zaidi nimegundua kwamba nimetambua thamani ya amani na utulivu tulionao hapa Tanzania. Unajua huwezi kuona thamani ya kitu mpaka ukiwa kwenye mazingira ambayo hicho kitu hakipo, ndio unaweza kupata picha kamili ya thamani ya kitu hicho. Sisi Tanzania tuna amani na utulivu na hatuoni thamani yake kwa sababu hatujaimisi. Kwa kuwa Goma katika muda mfupi na kukutana na watu ambao wamekaa katika mazingira yasiyo na utulivu na amani, nimeiona thamani ya amani tulionayo sisi. Na kama ni la kujifunza kubwa, mimi ndio hilo. Bali na kwamba Mungu amefanya mambo mazuri makubwa huko, lakini amani na utulivu ina thamani kubwa. Na hilo naweza nikasema kwa ziara ya Kongo, Mungu ameokoa watu zaidi ya 141. Kulikuwa na mahudhurio makubwa tu kwenye semina za makundi mbalimbali, wanandoa, vijana, watumishi, wanawake, na kila kundi ambalo nimelihudumia limeonyesha kuwa na kiu, kana kwamba hata kama mengine tunajua sisi ni ya kawaida tumeyazoea, lakini kwao kila jambo ni jipya. Na muda umekuwa mfupi, hautoshi, wanataka nirudi, lakini amani na utulivu tulionao Tanzania tuheshimu na tumtukuze na kumshukuru sana Mungu.
FM.
Na kwanza tunashukuru umerejea salama nzima,
Na timu yako na pia karibu sana Tanzania tena kwa mara nyingine nyumbani.
pia karibu sana Tanzania tena kwa mara nyingine nyumbani. Lakini swali langu naomba nielekeze na swali moja ambalo leo umetangaza kampeni ya ujazo wa Roho Mtakatifu ya kumaliza mwaka 2018 kwa kishindo cha uamsho wa kizazi kipya cha Roho Mtakatifu.
Lakini swali langu naomba nielekeze na swali Roho Mtakatifu
Una maana gani unaposema kizazi kipya cha Roho?
Tunapozungumza kizazi kipya cha kiroho, kwanza neno kizazi ina maana ya watu wanaoishi ambao wamezaliwa na wanaishi katika wakati mmoja uliopo, ndio inaitwa kizazi. Kama takriban miaka 30 hivi ndio kama kizazi hicho cha kawaida. Sasa hata katika imani ya wokovu pia kuna vizazi, na tunaposema kizazi cha kiroho tuna maana ya watu ambao wameokoka kwa wakati fulani na wanaishi katika wakati uliopo kwa muda huo, hao kinaitwa kizazi. Takriban miaka 30 mpaka 40 hivi. Sasa Tanzania wakati ukiwa Tanganyika, injili ya wokovu original iliingia mwaka 1927. Kutoka 27 mpaka wakati wa uhuru, hicho ni kizazi. Kutoka miaka 60 mpaka 70 kuingia kwenye 80, hicho nacho ni kizazi cha kiroho. Watu walikuwa katika kizazi hicho. Kutoka 80 mpaka 90 mpaka 2000, hicho nacho ni kizazi cha kiroho.
Unaona? Kwa hiyo tunaposema kizazi cha kiroho tuna maana ya kundi la watu waliookoka katika kipindi fulani na wanakopo katika kipindi hicho. Sasa ninaposema kizazi cha kiroho cha sasa, na hesabu miaka 30 iliyopita ambayo mimi ndio nimeingia katika utumishi, miaka zaidi ya 30, mwaka karibu 40 sasa. Kwa hiyo hiki ni kizazi ambacho kimenikuta, nimeona jinsi ambavyo kinazaliwa na kinaendelea. Lakini kuna kizazi kinachomaliza muda wake, kizazi kilichonizaa mimi. Mimi nimezaliwa na kizazi cha miaka 27 mpaka 60, ndio kizazi kilichonizaa mimi. Sasa na kiliponizaa kikanilea, na mimi nikazaa kizazi kingine ambacho nakilea sasa. Sasa hiki kizazi ambacho ninakilea sasa kina matatizo ya kiimani, kwa sababu kimezaliwa katika mazingira magumu ya kiroho na kimeathiriwa na kile anachokiita uchotara wa kiroho. Uchotara wa kiroho ni kizazi mtu anapo badala ya kuokoka katika kwa neno la Kristo na kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, akadhihirisha tabia ya uungu katika maisha yake, anaokoka kiitikadi bila nguvu za Mungu, na neno la Kristo haliwi halisi, original. Kwa hiyo anakuwa chotara kiroho. Sasa kuna machotara wengi katika kizazi hiki, na hawa machotara wengi ni kama vile wanavyosema kwamba kwenye msafara wa mamba kenge wamo. Sasa mimi naona huu msafara kenge wamezidi kuliko mamba. Kwa hiyo umekuwa msafara wa kenge badala ya kuwa msafara wa mamba. Na ndio maana nikasema tunahitaji uamsho wa kuzalisha kizazi kipya cha kiroho, ambacho ndio naona mimi, ndio maono yangu kwamba katika huu muda ambao natakiwa na mimi kukabidhi maono kizazi kipya. Sasa kizazi kipya kipi? Kizazi kipya ni hiki ambacho kitakuwa ni original, kipokee neno la Kristo ambalo ni halisi na nguvu za Roho Mtakatifu, ili kizazi hicho kiwe na nguvu za Mungu zenye kudhihirisha tabia ya uungu. Na ndio maana nimekuwa na kampeni hizi za semina za tabia za uungu, tabia za uungu. Neno tabia za uungu maana yake ni kwamba hiki ndicho kinachokosekana kiroho au kiimani katika kizazi cha leo.